Utumwani. Sema natoka utumwani katika jina la Yesu. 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 Wangapi wako tayari minyororo ivunjike? Uko tayari minyororo ivunjike? Uko tayari? Nataka nisikie sauti yako. Uko tayari? Uko tayari mnyororo uvunjike? Uko tayari tuvunje? Nyosha mkono wako kwenye madhabahu. Mnyororo uliokufunga, mnyororo uliofunga malango, bomoka, bomoka, bomoka. Wakati huo utasikia moyo unaenda mbio tu, unasikia vibaya, utakimbia unakuja hapa mbele. Mnyororo uliofunga malango, mnyororo uliofunga malango. Naanza na lango la kaskazini, nakuja lango la magharibi, lango la mashariki, lango la kusini. Kila mnyororo uliofunga mlango, kila mnyororo uliofunga mlango, kila mnyororo ulioshikiliwa na adui, funguka, funguka, funguka. Wakati unaposikia hali kama hiyo, kimbia haraka uje mbele, kimbia haraka uje mbele. Na wewe unaendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kufungua kila mnyororo. Unasikia hali kama hiyo haraka, watumishi tuwe sharp. Hali kama haraka haraka unakuja mbele. Unakuja hapa moja kwa moja kwangu. Haraka, hatajizuia, hatajizuia. Hatajizuia, kilichomfunga kinaripuka. Kinaripuka, mnakuwa makini haraka haraka. Haraka tu nakuja hapa mbele. Watumishi, naomba watumishi wote tuje hapa, kwa sababu kinachoendelea hapa sio jambo la kawaida. Kinachoendelea hapa sio jambo la kawaida. Tumesema watumishi wote. Sitaki kuona watumishi huko mlipo, naomba mje hapa. Ninapokaa mwingine akae pembeni mwangu huku na huku. Mlete yule pale. Simamishe huko pale. Sema kila mnyororo. Rudia kila mnyororo. Rudia kila mnyororo. Mlango umefunga kwa nini? Kwa nini umefunga? Ongea haraka, kwa nini umefunga? Kwa nini umefunga mlango wake? Mlango umefunga kwa nini? Funguka. The mighty name of Jesus. Nguvu inayopita ni nyingi, muwe makini. Hakikisha mlango wako leo ufunguliwe. Hakikisha utoke leo kwenye mapito na maagano yaliyokufunga. Wako wapi pengine? Naomba nikifungua mtu tushirikiane ili watoke kwenye vifungo. Wote mliofungiwa, natamka mpaka tatu. Hao wote walioshika mkono, 1, chini, 2, 3, chini, chini. Nataka wabaki wale ambao unawafungua bado hivyo. Ehe, mlango wake umefunga eh? Kwa muda gani? Mmemfungia kwa muda gani?
Yani anaumwa huyu, anatakiwa afe.
Wewe umemfungia mlango Ili afe.
Anatakiwa Afe, anatakiwa afe.
Akishakufa mtaona faida gani?
Yaani anatakiwa afe.
Mtaona faida gani akifa?
Sasa sijui kwa nini kaja hapa.
Mtaona faida gani akifa?
Basi.
Basi tu afe. Ndio raha yenu.
Ndio.
Sasa ninakufa nyinyi na waganga wenu huko huko mlipo, mfe sasa hivi. 1, 2, 3. Go! Hao watumishi wako wapi?
Nimesemaje? Nimekwambia usimfungue. Wewe unanishika. Unanishika nini?
Napiga watu wedi. Sasa nakuua.
Unamfungua wa nini?
Na wewe uondoke. 1, 2, 3.
Usiniue sasa, unaniulia nini sasa?
Go. Go. Mwingine. Naona tu unaenda mbio huko ulipo, kimbia uje haraka. Maana unaenda mbio huko ulipo, kimbia uje haraka. Malango yafunguliwe.
Tumeshamkataza. Usimfungue. Tumeshamfunga, usimfungue.
Go. Mmemzuia, mmemfungia. Sasa ondokeni. 1, 2, 3. Go. Go. Shike tumbo, yaripuke. Go. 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 Nafungua malango in the mighty name of Jesus. Go. Go. Cheer. Go. Go. In the mighty name of Jesus. Sema nafunguliwa. Kuna mwingine amebaki? Kila mmoja asimama. Sema kila agano lilofunga. Sema kila roho iliyonifungia. Popote waliponifungia malango. Sema leo nafungua. Sema leo nafungua. Sema leo nafungua. Sema leo nafungua. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anza kufungua, fungua, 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 fungua. Fungua kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, fungua kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, fungua kwa jina la Yesu. Fungua kwa jina la Yesu. Paza sauti yako. Popote ulipofungiwa, popote ulipofungiwa, popote ulipotekwa, fungua, fungua. Sema nawasha moto. Sema nawasha moto. Sema moto wa jina la Yesu. Sema moto wa damu ya Yesu. Haya, fungua, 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 fungua.
Kila njia iliyofungiwa, kila lango lililofungiwa, fungua kwa jina la Yesu. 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 Anza kwenye familia yenu. Anza kwenye familia. Nenda kwenye ukoo. Nenda kwenye familia yako ulipozaliwa. Nenda kwako kama una watoto. Fungua kila lango lilofungwa. Fungua kila lango lilofungwa. Fungua kila lango lilofungwa. Katika jina la Yesu. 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 Sema kila lango lifunguliwe. Sema kila lango lifunguliwe. Sema kila njia ifunguliwe katika jina la Yesu. Uchawi. Uchawi ni wa Yesu. Njoo nikupe. Simamishe. Simamishe, mlete hapa, achana maki yako. Njoo. Haya. Haya, simama yatoe tuone. 1, 2, 3, go! Sasa majini yanakunguza tena. Nadhani majini yaunguzi. Yamekuwaje? Niambie wewe unamjua Yesu? Niambie. Niambie unamjua. Unamjuaje? Kwa hiyo Yesu ukimjua unataka kuchukua shamba la Peter na afe, ndio kumjua Yesu. Ndio kumjua Yesu. Afe ndio kumjua Yesu. Simamisheni. Kwa hiyo Yesu anachinja mbuzi. Mimi nadhani wangapi umeua? Mbuzi wangapi umeua? Kondoo, ng'ombe pia? Unaiba. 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 Na umetoa na kafara, umeua pia au hujaua? Ukamua kabla. Umeshaua ngapi? Umeshaua ngapi? Umeshaua ngapi? Hai. Yeye na mke wake. Umeona ragani kwa ua? Umeona ragani kwa ua? Shamba tu ndio maana unaua ua. Leta mafuta. Sasa huyo mama afi. Hawezi akafa. Ila nyinyi ndio mnakufa. Sasa julikane mimi na nyinyi nani anamwabudu Mungu aliye hai. Sasa tujue wa kwenu wa kuua au wa kwangu wa kuuisha. Yako wapi? Yatafute. Yako wapi? Majina ya kuua watu. Haya unaoulia watu wewe. Hebu mlete. Mlete kwa sababu Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Bar Yesu mganga. Alipoona mitume wanaachilia Roho Mtakatifu akasema na mimi pia mniuzie kidogo. Nikuuzie kidogo na wewe. Nikusogelee kwa nini? Kwa nini unaungua? Mchawi lini ameunguza? Mchawi lini ameunguza? Tatizo unaongea sana. Twende taratibu. Umesema mimi ni mchawi. Si ndio? Jibu haraka. Uchawi nenda nao haraka haraka. Nimpoteze nani? Nimpoteze nani? Umemtaja nani? Umemtaja nani? Maboya.
Ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Umemtaja eh? Chini. Sitaja watumishi mbele yangu tena siku nyingine. Amsimamishe, tuendelee na vita vyetu. Mimi nataka leo ujue kwamba uchawi hauna nguvu kwa uwezo wa Mungu. Ukimchukua mtumishi wa Mungu mpeleke kwa mchawi, mchawi ataungua. Kwa sababu nguvu ya Mungu ni nuru, haiwezi kukaa gizani. Amina. Huyu tunampenda, lakini roho inaowatesa tunataka tuondoe. Tayari ameshasema wameshaua ngapi? Sasa kama ameshaua wawili, turuhusu waendelee kuua? Nauliza, turuhusu waendelee kuua? Inatakiwa huyu awe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa huru, then malanga amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna kudili na mapepo kama haya ni ku make sure kwamba asibaki, yaondoke, ila watu wawe nini? Sio kwenda hivi hivi. Nataka kuna mambo nataka uyaweke sawa kwenye maisha ya watu.
Naenda. Naenda.
Umenisikia?
Naenda.
Uyaweke nini?
Naondoka.
Sasa mimi na amri naweza nikakuzuia usitoke mpaka nimalize ninachofanya. Umenisikia? Umenisikia? Aya, simama wima kama askari, wima. Anyosha mikono chini. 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 Mimi ndio amri jeshi muda huu. Kwenye eneo hili Mungu amenipa niwe amri jeshi. Wima! Pepo unatupia watumishi na watemea mate. Unanijua mimi, unanijua ulimwengu mimi nani? Unajua nguvu zangu. Unajua nguvu zangu. Simama! Unajua nguvu ya Mungu aliye hai. Unajua nguvu ya Mungu aliye hai wewe pepo. Unajua mamlaka ya kimbingu. Hawa wachawi leo wasibaki. Nadhani watumie salamu. Nguvu ya Mungu siku zote lazima isimame. Mliowaua ni wangapi jumla? Mliowaua ni wangapi jumla?
Mtu na mume wake. Eti alikuwa anachinja mbuzi.
Mtu na mume wake. Mmewauaje? Eleza hapa vizuri, mmewauaje?
Alichinja mbuzi. Akasema ile mbuzi imeonyesha makaburi mawili. Nikaona kuliko nife mimi na mke wangu, bora yeye afe na mke wake.
Kwa hiyo ukaenda kwa mganga yupi?
Sumbawanga.
Ulienda Sumbawanga. Ndio ukafanyaje sasa mpaka wakafa?
Ndio wakafa, kila mtu akafa mmoja mmoja.
Walipishana miezi mingapi?
Miezi mitano.
Wakafa.
Mwingine amezikwa juzi, mke wake kazika juzi, yeye baba alisha.
Na wewe unajua unakufa leo?
Mimi sifi, mimi mmenivunja miguu yangu na mikono.
Unajua unakufa leo? Unajua unakufa leo? Biblia inasema mwanamke mchawi asiishi. Huyu binti lazima leo atoke aende ashuhudie. Ashuhudie kwamba yupo Mungu wa Nabii Baraka anayeishi. Nadhani kupitia huyu tuzindue mafuta yetu mapya leo. Na watambulishia mafuta mapya ya moto lao. Baada ya miaka miwili leo Mungu ametupa mafuta. Sasa tuna mafuta ya upako tena. Na tunaenda kuzindua kwa kuwaua hawa na kuwamaliza. Tunaenda kuwamaliza hawa. Huyu binti ashuhudie na ajue Mungu yupo. Kama maagano amefika tu ya kuua na anajisifu ameenda Sumbawanga, then nadhani wajue yupo Mungu anayezidi Sumbawanga. Wajue yupo Mungu anayezidi nini? Anayezidi Sumbawanga. Kwanza ulisema mchungaji ana majini. Ulisema na majini? Ulisema na majini? Eh? Ah, jamani, si amesema ana majini.
Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba mnisamee maana naungua mno. Jamani Maana moto ni mkali.
Simesema na majini.
Naomba mnisamehe. Naomba msamaha.
Umesema amekaa mfukoni.
Naomba msamaha.
Kagua mfuko yalipokaa. Njoo, njoo kagua.
Naomba msamaha.
Kagua, nimekuruhusu shika mfuko.
Nisubutu kugusa wana mimi naungua.
Shika. Simesema hapo.
Mimi naungua. Sisubutu. Hapana.
Kwa nini unaungua? Swali, kwa nini unaungua wewe?
Mnanitesa mno.
Mfuko, ona, ona. Mtoto njoo. Shika mfuko wangu. Ona wewe ananishika, shika mfuko wangu. Ona wewe amenishika mimi, nishike mimi. Wewe msimsaidie aje ashike mkono wangu. Shika mkono wangu. Shika mfuko. Haya. Mbona ungui?
Mbali utakufa hapo wewe.
Lakini wewe unaona moto. Asante. Unaona moto. Ninapokuondoa leo, urudi kwenye familia tena.
Usinipeleke hapo.
Na hao wote ambao wamebaki hujawaua, hutakao waguse. Na wafunika kwa Zaburi 91. Zaburi 91 nasema kwa maisha marefu watashibishwa. Unaposimama na Zaburi 91, hamna mtu anayekuua kifo ambacho sio cha wakati wake. Tunazindua mafuta yetu kupitia hawa leo. Tulia pepo, tunataka tuzindue mafuta yetu ya moto ulao, ya upako. Tunaizindua leo kwa kumaliza mapepo haya, kwa maana maandiko anasema kwa pumzi ya Mungu mtauawa. Kwa hiyo tunawamaliza. Tuwape neno la mwisho waongee. Ongee neno la mwisho.
Valentini ndio kierere huyo.
Ongee neno la mwisho.
Nilikuwa sitaki hata huyo aje maombi leo.
Neno la mwisho mnaenda.
Nilikuwa sitaki aje maombi leo. Kierere ni huyu Valentini. Yaani Valentini ana kierere, yaani ameshindikana kabisa. Mbaya huyu jamani. Niwache tu. Mtoto ana kierere kibaya huyu.
Tena watu wamiminie kabisa wafe.
Huyu.
Mmejiandaa? Mmeshaleta neno la mwisho?
Usinipe mafuta.
Mmeshajiandaa neno la mwisho, tunaanza.
Mafuta. Sitaki mafuta.
Maandiko yanasema tumeketi naye mkono wa kuume Mungu kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuhukumu. Sema amina. Kwa hiyo tunahukumu. Binti jiandae, pepo jiandae, ndio mnaenda eh?
Mimi sitaki.
Haya mafuta akifika tu kwenu ndio kwa heri. Haya. Kupitia mafuta Mungu wetu atafanya maajabu na miujiza. Kupitia mafuta Mungu wetu afanye maajabu na miujiza. Kupitia mafuta haya Mungu wetu atende maajabu na miujiza. Kupitia mafuta malango yatafunguliwa kwa watu.